Hatimaye mgombea urais DP atoa kauli. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Democratic Party DP Abdul Juma Mluya akiambatana na mgombea wake mwenza Saaduni Abraham wamechukua fomu ya uteuzi katika ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliyopo Njedengwa jijini Dodoma. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu, Mluya amesema ni wakati wa kuwakomboa Watanzania kwa kumaliza malalamiko ya muda mrefu kwenye huduma za kijamii ikiwemo sekta ya afya, kuboresha maisha ya watumishi wa umma na kuinua maslahi ya jeshi la polisi na magereza. Mluya ameendelea kusema kuwa serikali yangu itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama wajawazito na watoto na kuwapa lishe bora kwa muda wa miezi 3. Ni maneno ya Abdul Juma Mluya, mgombea wa chama cha Democratic Party DP. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Democratic Party DP Abdul Juma Mluya akiambatana na mgombea wake mwenza Saaduni Abraham wamechukua fomu ya uteuzi katika ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliyopo Njedengwa jijini Dodoma. Maelezo ya mashahidi kesi ya Lissu kusomwa Agosti 18 mwaka 2025. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu anatarajiwa kusomewa maelezo ya mashahidi Agosti 18 mwaka 2025 katika kesi ya uhaini inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo inakuja baada ya mvutano wa kisheria baina ya Tundu Antipas Lissu anayejitetea mwenyewe dhidi ya jopo la jamhuri mbele ya hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga anayesikiliza shauri hilo. Baada ya kusikiliza hoja pande zote mbili, hakimu Kiswaga alisema mawasilisho ya pande zote mbili yatanifanya niahirishe kesi hii kwa sababu ya kuandaa maamuzi. Kwa hiyo hii leo nitaahirisha hadi tarehe ijayo kwa ajili ya kufanya komito produce na sio tarehe tena kwa ajili ya maamuzi haya. Mawasiliano ninayotoa amri kwa tarehe hiyo kwa kuzingatia maamuzi ya mahakama juu ambayo yalikuwa wazi yanahusu sio mashahidi wote, bali yanahusu mashahidi ambao ni raia. Hii taarifa ni kubwa kweli kweli, kwa hiyo lazima tujipe muda. Tukianza kwenda kwenye mawasilisho tuyatolee maamuzi, tutapoteza muda. Kwa hiyo kikubwa hapa nitatolea amri juu ya maombi yaliyotolewa na yaliyoletwa na upande wa mashtaka pamoja na mapingamizi ya upande wa mtetezi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu anatarajiwa kusomewa maelezo ya mashahidi Agosti 18 mwaka 2025 katika kesi ya uhaini inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Luhaga Mpina apongeza no reform no election. Mwanasiasa na mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema siasa za Tanzania zinapitia nyakati ngumu zenye mabadiliko ya mara kwa mara katika mfumo wa kisiasa kuanzia serikali ya awamu ya 4, serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6. Luhaga Mpina amesema anatambua hatua zilizochukuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia azimio lao la no reform no election, akieleza kuwa msimamo huo umebadilisha mtazamo wa siasa hapa nchini na kusaidia wananchi pamoja na jumuiya za kimataifa kufahamu kasoro zilizopo katika mifumo ya kidemokrasia na utoaji haki. Aidha, Luhaga Mpina amepongeza kwa namna ya kipekee mwanasiasa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa uzalendo wake usioyumba wala kutetereka katika kusimamia kile anachokiamini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwanasiasa na mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amesema siasa za Tanzania zinapitia nyakati ngumu zenye mabadiliko ya mara kwa mara katika mfumo wa kisiasa kuanzia serikali ya awamu ya 4, serikali ya awamu ya 5 na serikali ya awamu ya 6. Luhaga Mpina amesema anatambua hatua zilizochukuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia azimio lao la no reform no election, akieleza kuwa msimamo huo umebadilisha mtazamo wa siasa hapa nchini Na kusaidia wananchi pamoja na jumuiya za kimataifa kufahamu kasoro zilizopo katika mifumo ya kidemokrasia na utoaji haki. Hatimaye John Heche atoa kauli, tunataka kesi ya Lissu iwe mubashara. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amewataka wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wanachama wote kutokata tamaa juu ya mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu inayomkabili. John Heche amesema hayo nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya kuahirishwa kwa kesi hiyo ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu hadi Agosti 18 mwaka 2025 kwa ajili ya kusomewa maelezo ya mashahidi. John Heche ameendelea kusema kuwa tusikubali, tunataka kesi iwe live streaming kama kawaida ili Watanzania wapime juu ya huo uhaini wa mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche amewataka wafuasi na wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokata tamaa juu ya mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Hatimaye hakimu kuamua hatima ya kesi ya Lissu. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu inatarajiwa kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kesi hiyo ya uhaini ipo mbele ya hakimu mkazi mfawizi Franco Kiswaga ambaye alipanga Agosti 13 mwaka 2025 kutoa uamuzi juu ya hoja za Tundu Antipas Lissu na Jamhuri kuhusu kufutwa kwa kesi hiyo pamoja na baadhi ya mashahidi wa Jamhuri kuwa wa kificho, yaani wa siri. Mbali na hilo, pia upande wa Jamhuri unatarajia kuwasilisha taarifa yao juu ya uamuzi wa Mahakama Kuu ambapo ilikubaliana na maombi yao ya mashahidi raia kutoa ushahidi wao kwa siri. Pia itakumbukwa wakati kesi hiyo ilipotarajiwa kuunguruma Agosti 12 mwaka 2025, Mahakama Kuu ilitupilia mbali shauri la maombi ya Tundu Antipas Lissu la kutaka kuwaona mashahidi katika kesi hiyo. Katika kesi hiyo, Tundu Antipas Lissu anakabiliwa na shitaka moja la uhaini akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3 mwaka 2025 kwa madai ya kuhamasisha kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu inatarajiwa kusikilizwa katika Mahakama Kuu mkazi Kisutu. DCEA yakamata tani 18.5 dawa mpya za kulevya. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata shehena kubwa ya dawa mpya za kulevya yenye mifuko 756 yenye uzito wa jumla ya tani 18.5. Shehena hiyo iliyopatikana ikiingizwa nchini kama mbolea. Kamishna Jenerali wa DCEA Aretas Lyimo ametoa taarifa hiyo kwamba watuhumiwa 7 wamekamatwa wakiwemo raia wawili wa Sri Lanka, Jakati Paksina mwenye umri wa miaka 46 na Sanchet Lamida mwenye umri wa miaka 42. Watanzania waliokamatwa ni Riziki Abdalla mwenye umri wa miaka 40, Andrew Atlas Nyembe mwenye umri wa miaka 34, Mariam Shabani mwenye umri wa miaka 40 na Ramazani Sanze Saidi mwenye umri wa miaka 57 na Godwin Mafikiri mwenye umri wa miaka 40. Dawa hizi zilikamatwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 40 zikitokea katika nchi ya Sri Lanka. Hii ni mara ya pili kukamatwa kwa aina hii ya dawa mpya za kulevya. Mwezi Juni mwaka huu tulikamata mifuko 450 yenye uzito wa tani 11.5 kutoka nchi ya Sri Lanka, amesema Aretas Lyimo, na kuongeza kusema kuwa kipindi kifupi tu tumekusha kamata takribani tani 30. Aretas Lyimo ameeleza kuwa ni dawa mpya za kulevya zinazotokana na mmea unaojulikana kama Kratom unaopatikana zaidi katika nchi kusini mashariki mwa Asia. Dawa hii ina madhara sawa na dawa kwa jamii aina ya fume na heroin na morphine, ikihusisha kuathiri mfumo wa fahamu, uraibu na hata vifo vya ghafla. Kamishna Jenerali alisisitiza kuwa itaendelea kufuatilia kwa ukaribu dawa hii na kuelimisha umma kuhusu madhara yake, huku ikishirikiana na vyombo vya usalama akihakikisha watuhumiwa wanaoshughulikiwa kisheria. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata shehena kubwa dawa mpya za kulevya aina ya Speciosa yenye mifuko 756 yenye uzito wa jumla ya tani 18.5. Shehena hiyo ilipatikana ikiingizwa nchini kama mbolea. Hatimaye harambee ya CCM yavuna bilioni 86.31. Chama cha Mapinduzi CCM kimefanikiwa kuchangisha jumla shilingi bilioni 86.31 katika harambee ya kuchangia kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 katika tukio hilo lililofanyika usiku wa Agosti 12 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Harambee hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama wakiongozwa na mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, wafanyabiashara, wadau wa maendeleo pamoja na wageni mbalimbali waalikwa. Michango hiyo ni sehemu ya malengo ya Chama cha Mapinduzi CCM ya kukusanya shilingi bilioni 100, ambapo uongozi wa chama umeeleza kufurahishwa na mwitikio mkubwa kutoka kwa wanachama na wadau mbalimbali na umuhimu wa maandalizi na mapema kwa ushindi wa chama hicho. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Mapinduzi CCM kimefanikiwa kuchangisha jumla shilingi bilioni 86.31 katika harambee ya kuchangia kampeni za uchaguzi mkuu Oktoba 25 katika tukio hilo lililofanyika usiku wa Agosti 12 mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam.